Karibu kwa chaneli yangu, wale ambao ni wageni, karibu sana. Returning subscriber, returning viewers, new subscriber, new viewers. Mungu wa amani akawabariki kwa kunisupport kila wakati. Mungu wa amani akazidi kuwabariki sana. Chochote mnachomuomba, wacha Mungu akatimishe haja ya mioyo yenu. Tunaenda kusoma andiko ya Bwana kwamba uanze kufanya jambo fulani katika maisha yako kwa wakati huu wa sasa, maana kuna yale mambo tumepanga katika maisha yetu, ili yale tunaona kwamba muda umeyoyoma, masaa wakati umeenda. Hii si wakati mwafaka ambao tungeweza kulifanya, laiti tungelifanya hapo awali. But hapa tunakutia moyo kwamba haina wakati ambao jambo fulani limepita. Wakati wowote ni wakati mwafaka, ni wakati mwema ambao utaendelea kufanya lile jambo ambalo ulikuwa umelipangia katika kulifanya katika maisha yako. Haijalishi ni wapi wale ambao mlikuwa mmepanga mwanze na wao wakaanza, wewe ukabaki nyuma, wamefika mbali. Sasa unapoangalia unasema ya kwamba mimi je, maisha masaa imefika, wakati umepita, sasa siwezi kuona kwamba nitaweza kulifanya. La, hivyo sivyo, bali utaweza anza kufanya hata kwa wakati wa sasa na ukafike kule ulipokuwa unataka kufika. Maana nasema ya kwamba wakati wa Bwana ndio wakati mwema unaofanya jambo. Haijalishi ni wakati upi ambao Mungu amekufanyia ili amekupangia ukaweza kulifanya. Labda ile wakati ulikuwa umelipangia hilo jambo wewe, huo haukuwa wakati wa Bwana. Huenda ukawa ndio maana halikufaulu. Sasa unaona ya kwamba wakati umeisha, maybe hautafanikiwa. Haiwezi kuwa hivyo, but Mungu ako pamoja na wewe. Utakapolianza kulitenda, Mungu atakuongoza na atakushika mkono. Huu ndio wakati mwafaka Mungu amekupangia. Lile jambo linalokusumbua maishani mwako, unaona kwamba eti ungelifanya lakini masaa yamepita. Huu ndio wakati mwema unafaa kulianza kulifanya lile jambo, na hakika Mungu atakuwa upande wetu, atakuwezesha, atakuinua, atakuhifadhi na utafika kule mwisho, kule mbele ambapo unataka kufika. Mtumainie Kristo, tembea sawa na mapenzi yake, hawezi akakuaibisha. Tunaposoma maandiko kutoka kitabu cha Waefeso sura ya 4, tasoma mstari wa 22 hadi 24. Tusikie venye Biblia inasema. Basi acheni mwenendo wenu wa awali, yaani ule utu wenu wa kale uliokuwa unaangamizwa kwa tamaa zake danganyifu. Jirekebisheni upya rohoni na katika fikra zenu. 4. Vaeni hali mpya ya mtu ambaye imeumbwa kwa mfano wa Mungu na ambayo achionyeza katika maisha ya kweli ya udhalifu na utakatifu. Tuacheni zile njia tulikuwa tunaendanga. Maybe hapo awali kuna ile kitu ambayo ilikuwa imetuzuia, ndiposa hatukufanikisha malengo yetu, ndiposa yale mipango tuliyopanga ikachukua muda hadi wa sasa, ndio maana imefikia hatutaifanya. Tuseme kwamba tuache hiyo mienendo, tuache yale mambo ambayo yaliyofanya tumechelewa, tuache yale mambo ambayo yaliyofanya mipango yetu haijafanikiwa, bali tukamfuata Kristo na tukaacha akatuongoze. Maybe hapa wale watu walikuwa wanakusema hautaweza, ili ikakufanya ukakufa moyo. Tuachane nayo, tusiweke kwa akili, tusiweke rohoni, bali tukaweke mambo mapya katika maishani mwetu. Tukaachilie roho zetu kwenye Mungu, Mungu akatuongoze, akatuonekanie, akatutangulie mbele, akatuondolee roho za mawe, ndio akatuwekee roho za nyama ambao ni roho zinamtumainia, zinaotembea sawa sawa mapenzi yake. Tutakapofanya haya, hakika Mungu atatuwezesha yote tunayofanya yakaweza kufanikiwa. Ni wewe tunaona kile kitu kinao ni changamoto vipi zinazokumba, kwa hakika Mungu ni mwaminifu. So wacha tujirekebishe rohoni na mafikira zetu yale tunayofikiria na mioyo yetu ikoaje. Tujirekebishe tunapoanza huu mwanzo mpya kwa lile jambo tunalotaka kulifanya. Huenda ukawa hapo awali kuna yale mambo ambayo yalifanya yale mambo hayakufanikiwa, ama kuna yale mambo yalikufanya ukachelewa kuanza jambo fulani. Sasa unaona kwamba muda umeyoma, muda hujayoma. Unapoanza kwa sasa, anzia pale uliko na anza sasa hivi. Mungu atakuwezesha na ukaache yote ambayo yataka ufuruta nyuma, ukaache yote ambayo yataka ufanya ufe moyo usiendelee. Mafikira zetu tukayabadilishe, mioyo yetu ikabadilike, kwamba Mungu, hili jambo ndio nataka kulifanya, niongoze, nifike mkono, nami nitafikisha, utanifikisha pale mwisho ninaotaka kufika. Hakika tutaona mafanikio, tutaona mambo makuu katika Bwana. Jirekebisheni, maana mstari wa 23 nasema jirekebisheni upya rohoni na katika fikira zenu. Jirekebisheni upya rohoni na katika fikira zetu. Je, fikira zako umezirekebisha ndiposa uanze hiyo mipango ulio nayo, ndiposa uanze hizo biashara, zile vitu unataka kufanya kwa sasa, hata kama unaona kwamba muda umeyoma, lakini umerekebisha fikira zako kwamba bado nitafikisha, nitafaulu, nitafanya, Mungu atanipa uwezo, Mungu atanipa nguvu. Haijalishi ni kipi, lakini ni kipi kile nitapitia ninapoendelea na hii shughuli, but siwezi acha, nitang'ang'ana, nitajikaza, changamoto zitakuja, lakini nitavumilia hadi nifike mwisho. Turekebishe jinsi ya kufikiria mafikira zetu. Maybe kuna mafikira ndio yalifanya tumechelewa kufanya jambo fulani. Maybe mioyo yetu ilikuwa mgumu, imetufanya tukayachelewa kuyafanya ile mpango tuliokuwa tumeipanga, tukajirekebishe na tukasimame na katika Bwana. Bwana akatuongoze, akatupa nguvu na uwezo. Wacha tuseme kwamba faeni hali mpya ya utu ambao imeumbwa kwa mfano wa Bwana. Tufae hali mpya, hali ya sasa ambayo itayo kufanya uanze hilo jambo kulifanya kwa sasa, hata kama unaona kwamba muda umeenda sana. Sasa tufae hali upya ambayo imeumbwa mfano wa Bwana. Jua kwamba ni Mungu ambaye ako pamoja nami, ni Mungu ambaye ataniwezesha, ni Mungu ambaye yu pamoja nami, atanipa nguvu na uwezo, hata kama changamoto zitakuja, lakini naye hii hali ambayo ni imeumbwa kwa mfano wa Bwana itaniwezesha niendelee hii safari, itaniwezesha kunipa nguvu na uwezo. Changamoto zitakapokuja, nitasimama imara katika hii hali ambayo imeumbwa mfano wa Bwana, nami nitajua kwamba mwisho wake nitakuwa mshindi, mwisho wake nitafika kule ambako ninataka kufika. Maana ukisoma kitabu cha Warumi 8 mstari wa 31 natuambia kwamba Bwana anapokuwa upande wetu ni kipi, ni nini ambaye atakao kuwa kinyume nasi? So jua kwamba Bwana atakapokuwa kwako na atakapofaa ile hali yake ambayo imeumbwa na Bwana, chochote kitakachokuja kinyume hakitafaulu, kwa sababu umesimama na Mungu tayari, naye hawezi tuipisha, hawezi tuacha, bali ili atakuwa pamoja nasi hadi tutamatishe mipango tuliyopanga. Tumtumainie Kristo, simama sawa na njia zake, utaona mambo makuu, utaona mambo mema Bwana ametuandalia, na mipango yote yako hiyo uliona kwamba imechukua muda na ama itafaulu, Bwana ataiwezesha uweze kuifanikisha kwa muda mchache tu. Hata wale maybe walianza kama hiyo walichukua muda mwingi, wewe Mungu atakuwezesha kwa muda mchache na upate umefanikiwa. Mungu ni mwema, mwaminifu, kimbilio, tumaini, tegemeo, hawezi tuaipisha, bali ataendelea kuwa pamoja nasi, ataendelea kutuhifadhi na kutulinda na atatuwezesha tufike mbele mwisho. Mtumainie Kristo, anza mahali uliko kwa sasa hivi. Mungu yuko, vaa silaha yake, mambo ya hali, na uache yale mambo yaliyokufanya ukafa moyo, yale yaliyokufanya ukufuruta nyuma usiendelee, yaachana nayo. Fikiria kule unaenda mbele, ukimtanguliza Mungu na akiwa upande wako, kila kitu kitakuwa salama, utafaulu na utakuwa na kitu ya kuja kumwambia ushuhuda wa Bwana. Hakika Mungu ndiye ametenda, ndiye ameniwezesha na ndiye amenifikisha hapa. Wacha Mungu akatende mema, wacha Mungu akatende makuu, wacha Mungu akasema pamoja nasi, akasema na kila mmoja ambao tulio na mpango imechelewesha, tunaona kwamba haitafaulu, lakini tusimame na tuianze, na Mungu atatufanikisha na kila kitu kitakuwa salama. Wacha Mungu akawabariki, neema yake ikazidi kuwa juu ya maisha yenu milele na milele. Amina. Asanteni.